إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن من أعظم الفرائض وأجل القربات المحافظة على الصلوات الخمس. Enyi Waislamu, hakika katika faradhi kubwa kubwa, katika faradhi ambazo ni tukufu, ambazo Muislamu anajikaribisha nazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kudumu na sala tano, wa hususan salat al-fajri fil jamaa, hasa hasa kudumu na kusali sala ya alfajiri kwa jamaa, allati ghafala anha kathirun minan nas, sala ya alfajiri ambayo watu wengi wameghafilika nayo. Anaweza kusali sala nyinginezo kwa wakati, lakini akaikosa sala ya alfajiri. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zidumisheni swala, lakini pia muidumishe sala ya kati na kati. Waqala subhana, lakini pia Allah amesema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini ni faradhi ambayo imewekewa wakati, ina muda wake wa kusaliwa sala kama hiyo. Kwa hivyo enyi Islam, sala ya alfajiri ina manzila na ina cheo cha hali ya juu kabisa. Ukitazama tarjama za as-salaf, wema waliotangulia kuhusiana na sala ya alfajiri, utakuta walikuwa na himma ya hali ya juu sana. Rawa al-Imam Malik fi al-Muwatta Anna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu tafaqada Sulaiman bin Abi Hathma fi salati as-subh famarra ala ummihi Ash-Shifa binti Abdullah faqala laha ma li lam ara Sulaiman fi as-subh. Amepokea al-Imam Malik rahimahullah katika Muwatta yake ya kuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na tabia ya kufuatiliza wale waumini. Kwa hivyo siku hiyo akaulizia kuhusiana na mmoja ambaye amemkosa katika swala, akaenda kwa mama yake Ashifa binti Abdullah akamwambia, kwa nini simuoni Suleiman katika sala ya asubuhi? Faqalat innahu bata yusalli, hakika Suleiman alilala hali ya kuwa yeye akiswali sala za sunna usiku. Faghalabathu ainah, macho yake yakamshinda, akashindwa na usingizi, kwa kuwa yeye alikuwa usiku akitekeleza ibada za sunna. Faqala Umar, akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la an ashhada salata as-subhi fi al-jamaa ahabbu ilayya min an aquma laylati. Umar radhiyallahu anhu akasema, kuishuhudia kwangu sala ya asubuhi nikaiswali na jamaa, hilo linapendeza zaidi kwangu kuliko kusimama usiku wangu kufanya ibada. Haimaanishi ya kwamba basi watu wasiinuke kufanya ibadat usiku, kutekeleza ibada, sio maana yake, bali anachokusudia Umar kusali sala ya alfajiri kwa jamaa ni jambo muhimu zaidi, halitakiwi kuachwa. Sasa vipi wale ambao hawaiswali sala ya alfajiri kwa sababu wao ni watu wenye upuuzi wao wanaofanya usiku, wanakesha kwa kuchezea mitandao mpaka mtu aikosa swala ya asubuhi, ikawa hana hata sababu ya msingi, ikawa mtu yaikosa sala ya alfajiri, haitekelezi sala ya alfajiri kwa jamaa. Huyu Suleiman aliikosa sala ya fajr kwa kuwa alikuwa akitekeleza ibadati za sunna mpaka usingizi ukamzidia. Lakini Umar, kando na kwamba hizo ni ibadat, akasema ya kuwa kule kushuhudia kwangu sala ya alfajiri kwa jamaa ni jambo ambalo linapendeza zaidi kuliko kusimama usiku kufanya ibadati za sunna. Enyi Islam, kuna ujira mkubwa kwa yule ambaye atakuwa anaitekeleza sala ya alfajiri, anaisali sala ya alfajiri. Rawa Abu Dawud an Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashahida fulan? Qalu la. Ashahida fulan? Qalu la. Faqal inna hataini as-salatayn athqalu as-salawati ala al-munafiqin walau ta'lamun ma fihima min al-ajr la'ataytumuha walau habwan ala ar-rukab. Amepokea Abu Dawud kutoka Kwa Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu amesema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, je, fulani ameishuhudia sala? Amekuja kuswali? Masahaba wakasema hapana, hakuja, hakushuhudia sala. Akauliza mtu mwingine, je, fulani ameshuhudia sala? Wakasema hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika hizi swala mbili, swala hizi mbili ni swala mzito sana kwa wale munafikin, watu wanafiki. Na lau wangekuwa wanajua uzito wa ujira ulioko katika hizo swala mbili, sala ya asubuhi na sala ya alasiri, wangekuwa wanajua ule ujira mkubwa uliopo katika ibada hizo, basi wangekuja kuziswali sala hizo hata kama ni kwa kutambaa. Wangefanya bidii waje waswali sala hizo, wangetambaa hata kama ingekuwa hawawezi kutembea. Enyi Islam, sala ya alfajiri na sala nyingine zote zinatakiwa zidumishwe. Mtu ajitahidi kudumisha sala hizo kwa hali yoyote ile. Rawa al-Imam Malik an Yasar bin Numair qal, amesema dakhaltu ala Umara min al-lailati allati tu'ina fiha uqidhuhu li salati as-subh. Asema huyu bana yakuwa nimeingia kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ule usiku ambao Umar alidungwa hinjar, nimeingia kumwamsha kwa ajili ya sala ya asubuhi. Fakultu, nikamwambia, as-salat raaka Allah, Allah akuhifadhi, muda wa sala unatakiwa usali. Faqala na'am. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema ndiyo. Wala hadha fil islami liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu yule ambaye anaiacha sala. Thumma qama fasalla al-fajr wa juruhuhu yathabu daman. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu japokuwa alikuwa na jeraha, lakini akasimama akaiswali sala ya asubuhi huku jeraha likichuruzika damu, radhiyallahu anhu ardhah. Enye Islam, sala ya fajr ina baraka kwa yule ambaye ataitekeleza sala kama hiyo. Mtu anakuwa na nishat akitekeleza sala ya alfajiri. Thabata fi sahihain an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqidu ash-shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa na'imun thalatha uqad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema shaitan hufunga katika kisogo cha mmoja wenu wakati anapolala mafundo matatu. Yadhribu ala kulli uqdatin, shaitani huyo hunongonezea katika kila fundo ambalo analifunga kwa yule mtu ambaye ameenda kulala, anamwambia alaika lailun tawil farqud, una usingizi mrefu, endelea kulala. Fa in istayqadha fadhakara Allah in hallat, huyu mtu akiamka mapema wakati mzuri wa kujiandaa kuja msikitini, kisha akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamka, lile fundo hufunguka. Fa in tawaddaa in halat uqdatan, akishatawadha fundo jingine pia hufunguka katika yale mafundo ambayo sheitan ameyafunga. Fa in salla in halat uqadahu, na akishaiswali sala ya asubuhi mafundo yote yanakuwa sasa yamefunguka. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, mtu hapo anakuwa na uchangamfu, nafsi yake inakuwa mzuri kwa kuwa yeye ameweza kumshinda sheitan ambaye ilikuwa ananongoneza katika yale mafundo kwamba wewe uendelee kulala ili uikose kuisali sala ya subh. Wa illa asbaha khabithan nafs kaslan, jambo lisipokuwa hivyo mtu akaendelea kulala akaikosa sala na ikawa hali yake ni hiyo, mtu anaamka akiwa mvivu, nafsi yake inakuwa khabith, inakuwa mbaya. Warawa al-Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dhukira inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam rajulun nama laylatan hatta asbaha faqal dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunayhi au qala fi udhunihi aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Katika hadithi ambayo tumeisoma ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aelezea ya kuwa kulitajwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa mtu analala usiku mpaka anapambukiwa na asubuhi hajaiswali sala ya alfajiri. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka rajulun, huyo ni mtu ambaye bala shaitanu fi udhnayhi, shaitan amekojoa katika masikio ya mtu huyo, au qala fi udhunihi, au akasema ya kuwa shaitan amekojoa katika sikio la mtu huyo ambaye amelala mpaka akapitwa na swala alfajiri. Enye Islam, zingatieni hayo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baulun khabith, mkojo mchafu wa Iblis. Fikiria hilo, uwe unaingia katika sikio lako unakufanya wewe uikose swala ya alfajiri kwa jamaa. Enye Islam, lakini pia kuna adhabu mzito kwa yule mtu ambaye analala anaikosa sala ya faradhi. Rawa al-Bukhari an Samura bin Jundub radhiyallahu anhu fi hadith ar-ru'ya at-tawil. Amepokea al-Imam al-Bukhari hadithi kutoka kwa Samura bin Jundub radhiyallahu anhu katika hadithi ya ndoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea hadithi hiyo ya ndoto, hadithi ambayo ni ndefu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataina ala rajulin mudtaji, katika ndoto hiyo tulimjilia mtu ambaye amelijilaza. Wa idha akharu qa'imun alayhi bisakhratin, lakini kando yake kuna mtu mwingine ambaye amesimama ikiwa ameshikilia jiwe. Wa idha huwa yahwi bisakhrati lira'sihi Fayathlahu ra'sahu, aelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu yoporomosha lile jiwe kwa huyu mtu ambaye amelala, yoporomosha jiwe lile katika kichwa chake na linapasua kichwa chake. Fayatadahdahu alhajar, lile jiwe baada ya kumpasua kichwa chake likawa linaviringika linaenda mbali. Fayattabi'u alhajar, huyu mtu ambaye amemwangushia jiwe mwenziwe akawa analifuata lile jiwe. Fayakhudhahu, ili alichukue. Fala yarji'u ilayhi, harudi hatta yasiha ra'sahu kama kan, mpaka kichwa cha huyu ambaye ilikuwa amejilaza kirudi vile kilivyokuwa mara ya kwanza. Thumma yaudu alayhi fayafalu bihi mithla ma faal, arudi afanye kama vile ambavyo amemfanyia mara ya kwanza, ampige na jiwe tena mara nyingine, na hali itakuwa ni yenye kuendelea hivyo. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma ar-rajulu al-awwal alladhi ataita alayhi yathlaghu ra'sahu bilhajar fa innahu ar-rajulu ya'khudhu al-Quran fayarfudhuhu wa yanamu an as-salati al-maktuba. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akaielezea ndoto hiyo na akaitafsiri, akasema ya kuwa amma ar-rajul al-awwal, ama yule mtu wa kwanza ambaye ulimwendea apigwa jiwe mpaka kichwa chake kinapasuka, huyo alikuwa ni yule mtu ambaye anaichukua Quran na huku anaikataa Quran, anaisoma Quran lakini haitaki Quran. Mtu kama huyo anajitenga na Quran. Wayanamu ani salati almaktuba, lakini pia katika makosa yake sala ya faradhi inampita hali ya kuwa yeye amelala. Enyi Islam, tunatakiwa sisi hii misikiti wakati wa alfajiri tuijaze, tusilale tukawa tunapitwa na sala ya alfajiri. Ni makosa makubwa, bali shaitan yabul ala udhin man yanam fi salati alfajr, bali shaitan yukojoa katika masikio ya yule mtu ambaye analala akaikosa sala alfajiri. Faya man yu'thiru naumahu ala salatihi, ewe ambaye usingizi wako unakuathiri mpaka unaikosa sala yako, ala taksha an takuna min ashabi hadha almasir, hauogopi uwe ni katika watu wenye mashukio haya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقم الصلاة.